Mpenzi subscriber, karibuni hapa. Hii ni The One Man Army TV. Mpenzi subscriber, nakumbuka wiki iliyopita niliwaeleza kuhusu hatua ya nchi ya Japan kutenga miji minne ili kuwakaribisha nchi nne za Afrika kwenda kule kuishi kule na kufanya kazi kule Japan, kwa sababu Japan ina upungufu ya workforce, yani ya manpower, ya wafanyakazi, na ina upungufu wa raia wake. Vijana hawako, vijana ni wachache, lakini wazee ambao wamezeeka wako wengi ambao hawawezi kufanya kazi. Sasa kuna upungufu mkubwa ya kazi ama ya watu wenye umri mdogo kufanya kazi. Sasa Japan iliamua kutenga miji minne kule Japan ili kuwakaribisha nchi minne ama manne za Afrika, raia wa Afrika waende wakaishi kule, na masharti ya kwenda kuishi kule ni hao Afrika watakuwa wakikaa hapo hapo kwa hizo miji, hakuna kutangamana ama kutengamana na Wajapani. Pili, hakuna kuoana na wanawake wa Japani ama kuolewa Wajapani kuwaoa mabinti wa Kiafrika katika eneo hizo. Umenielewa? Kwa hivyo wamesema wataki hiyo siku ni hiyo, yani wanataka kudumisha mila zao na huku wakipatiana kazi ama wakiboresha maisha ya Afrika ili kufanya kazi wapi? Kufanya kazi kupitia kufanya kazi wapi? Japan. Nimeangalia mitandao ya jamii, ndugu zangu wa Tanzania wamesema, hii ndio chance, hii ndio wakati mwafaka sisi kwenda kule kufanya kazi. Wameshabikia, wamechangamka kweli kweli. Nchi amba kwamba zile manne amba kwamba zinaruhusiwa katika kwenda kwa hizo sehemu manne amba kwamba zimetengwa. Moja ni nchi ya Tanzania. Pili ni nchi ya Mozambique. Tatu, nchi ya Ghana. Nchi ya Ghana. Nne ni nchi ya Senegal, sijui Nigeria ama Senegal. Hapo sijaelewa. Sija nini mpaka nirudi tena niangalie nifanye utafiti. Hizo nchi zinatakana zinahamasishwa, yani encouraged to go and live and work in that particular place. So hiyo sehemu ni hiyo ni sehemu specially exclusively for Africans. Hakuna kuchanganyana, hakuna kuingiliana, hakuna nini. Upande huu wa Japan, upande huu wa Afrika. Mpenzi subscriber, wasemaje? Nitajaribu kuona, nitajaribu kufanyia research, utafiti, niwaletee habari. Hiyo habari si ya timzaha ama nini ama vichekesho hapa, no. Hii ni habari ya ukweli, ya ukweli kabisa. Wajapani wametenga miji minne ambayo kwamba hususan kukaribisha nchi minne za Afrika, mmoja wapo ikiwa ndugu zetu wa Tanzania. Wacha tuone itakuwaje. Okay, asante sana, tuko pamoja, tutakuja. Huyu ni The One Man Army TV.